Ibana, takriban siku 3 akaunti ya Instagram ya mwanadada Jakline Wolper ilikuwa hacked na mtu asiyejulikana, huku jamaa huyo akiitumia akaunti hiyo ya Wolper kupost matangazo mbalimbali ya kibiashara. Sasa jamaa huyo baada ya kuitumia akaunti kwa kuposti hayo matangazo baada ya kumaliza kazi yake, ikabidi aende DM kwa Wema Sepetu, kisha akamwandikia kwamba Madam Wema, naomba kurudisha hii akaunti ya Wolper. Nimeamini kupitia wewe anaweza ipata password. Ni Wolper wolper, kaandika pale, afu akaandika kwamba asante. Sasa baada ya hacker kumtumia password Wema Sepetu, basi Tanzania Sweetheart akaamua kumpatia password hizo mwanadada Wolper na kuweza kuingia tena katika akaunti yake hiyo ya Instagram. So kupitia kwenye Instagram account yake, Wolper akaamua kupost hizo screenshots na kuandika kwamba asante baby Wema kwa kutii amri ya Mr. Hacker, bila na wewe kunihaki. Akaweka viemoji pale vya kucheka. Kisha akaandika kwamba hembu nisaidie kumpa adhabu huyu kijana wa Mbeya, maana ndani lazima akae yani. Aliandika Wolper kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuweza kurudisha password zake ambazo alitumiwa na Wema Sepetu kupitia kwa huyo hacker ambaye aliingia kwenye akaunti hiyo ya Jakline Wolper. Wolper amekuwa na bahati mbaya kwa akaunti yake kuingiliwa na mtu asiyejulikana maarufu kama hacker, na takriban miezi miwili iliyopita aliwahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa kuna kijana wa Mbeya ambaye ndiye aliyefanya mchezo huo na kuahidi kumfungulia mashtaka kwa kosa alilolifanya. Of course, mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.